Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Julai 10 mwaka 2023. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema haki yetu. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza na ile aya ya 30. Neno la Mungu linasema, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi. Wazo kuwa haki ya Kristo inagawiwa kwetu sio kwa sababu ya tendo lolote jema kwa upande wetu, bali kama zawadi ya bure kutoka kwa Mungu ni wazo la thamani kubwa sana. Adui wa Mungu na wa wanadamu hapendi ukweli huu uwasilishwe kwa uwazi, kwani anajua kuwa ikiwa watu wataupokea kikamilifu, nguvu zake zitakuwa zimekwisha kabisa. Ikiwa atatawala akili ili mashaka na kutoamini vijenge uzoefu wa wale wanaodai kuwa wana wa Mungu, atawashinda kwa majaribu. Imani ile sahili inayowezesha kulikubali neno lake kama linavyosema inapaswa kuhamasishwa. Inawapasa watu wa Mungu kuwa na imani ile ambayo itashikilia nguvu ya Mungu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Waefeso 2 aya ya 8. Watu wanaoamini kuwa Mungu kwa njia ya Kristo amewasamehe dhambi zao hawapaswi kwa sababu ya majaribu kuacha kuendelea kupigana vita vizuri vya imani. Imani yao inapaswa kukua zaidi na zaidi mpaka maisha yao ya Kikristo, kadhalika maneno yao, yatangaze damu ya Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na ile aya ya 7. Ikiwa tunataka kuwa na roho na nguvu ya ujumbe wa malaika watatu, ni lazima tuwasilishe sheria na Injili kwa pamoja, kwa kuwa vinaenda pamoja. Kwa vile kuna nguvu kutoka chini inayowasukuma wana wa uasi kuibatilisha sheria ya Mungu na kuukanyaga ukweli kuwa Kristo ni haki yetu, nguvu itokayo juu inapita katika mioyo ya wale walio watiifu, walio tayari kuinua sheria na kumwinua Yesu kama Mwokozi aliye mkamilifu. Ikiwa nguvu ya kimungu hailetwi katika uzoefu wa watu wa Mungu, nadharia potofu na mawazo ya uongo vitateka akili za watu. Kristo na haki yake vinaondoka katika uzoefu wa watu walio wengi na imani yao inakosa nguvu au inakufa. Inawapasa wachungaji kumwasilisha Kristo katika ukamilifu wake katika makanisa na nje ya makanisa, kiasi ambacho wasikilizaji wataweza kukuza imani iliyojengwa juu ya taarifa sahihi. Watu wanapaswa kufundishwa kuwa Kristo kwao ni wokovu na haki. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza swali hili: haki ya Kristo inawezaje kuvunja nguvu za shetani katika maisha yangu? Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ndio mwisho wa kipindi cha leo. Mungu akubariki sana.